Lakini pia sio jambo la kushangaza kwa sababu that's football. Hivyo ndivyo ambavyo mpira unatakiwa kuwa. Hivyo ndivyo ambavyo vilabu vyetu vinaweza vikaendelea kwa kuuza wachezaji na kupata pesa ambayo inaweza ikasaidia mambo mengine, kwa sababu ukicombine transfer fee ambayo inazungumzwa kwa hao wachezaji wawili inafikia takriban bilioni 3 unazungumzia, umeelewa? Kwa hiyo you can imagine kama klabu inaweza kaingiza bilioni 3, inaweza ikafanya nini na hiyo bilioni 3? Ndio vitu ambavyo unapaswa kuangalia. That's how vilabu vya mpira wa miguu vinakuwa developed. Tusikae tu kusema kwamba kuna timu zingine huko zinaendelea vizuri zinafanyaje. Miongoni mwa sehemu ambayo klabu inaweza ikapata kipato ni kwa kuuza wachezaji.
Yes.
Tusisubiri mpaka wachezaji wamalize mikataba waondoke free. Yani kwamba tunalazimika. No, zinapokuja offers kama hizi unapaswa kuuza.
Unapaswa kuuza.
Unapaswa kuuza.
Ikija ofa nzuri, fanya biashara.
Yeah, zinapokuja ofa ambazo ni yani huwezi kuziresist. Unaikataje? Let's say unapewa ofa ya bilioni 2, unaikataje bilioni 2? Umeshawahi kuuza mchezaji kwa hata bilioni 1 kwa nani? Kwa historia ya klabu yako umeshawahi kuuza mchezaji kwa bilioni 1?
Pengine hakuna.
Haujawahi. Pengine hata yeye sio tu pengine, umeshawahi kusajili hata mchezaji kwa hiyo bilioni 1? Haujawahi. Unaikataje hiyo pesa sasa? Ushawahi kufanya biashara ambayo imekuingizia bilioni 3 ndani ya dirisha moja la usajili? Haujawahi. Umeshawahi kununua wachezaji kwa kiasi hicho? Hapo nazungumza bajeti ya klabu nzima kwa msimu, tunazungumza bilioni 4.
Yes.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Bajeti ya klabu nzima kuanzia technical staff, sijui kila kitu, mambo umetia gharama ya usafiri, watu wamelipwa mishahara, umesajili nini, uko kwenye bilioni 4. Sasa imagine leo unauza wachezaji wawili unapata bilioni 3. Umekata nusu na robo ya bajeti ya klabu kwa msimu. Unaikataje hiyo hela my friend?
Huwezi kuikataa.
Yeah.
Huwezi kuikataa. Takuja kwako tuende.
Vinginevyo ukitaka kuikataa uwe na chanzo kingine cha kuipata hiyo pesa.
Yes.
Unacho? Umeelewa?
Yes.
Question nabaki hapo.
Yeah.
Na unaweza pia kumzuia mchezaji ukawa umebakisha mchezaji ambaye hana furaha.
Unacho?
Umepoteza pesa na mchezaji anabakisha takriban msimu mmoja labda pengine kwenye mkataba wake, na huwezi jua ukisema udelay hapa unajuaje kama akibaki atapanda au atashuka thamani?
Yes. Ndio.
Maana kuna kamari hiyo pia unaweza kusema labda akibaki atapanda thamani. Unajuaje kama akibaki atapanda au atashuka thamani? For instance akishuka thamani hauna cha kufanya. Sijui umri wa Chama, lakini umri wa Miquissone sina mashaka nao sana. Probably Chama anaweza kawa na approach 30 sasa hivi. Kama ukishindwa kumuuza sasa hivi, usitegemee baada ya msimu mmoja atakuwa kwenye same value. Hawezi kuwa kwenye thamani ile ile tena baada ya msimu mmoja. Labda kwa Luis Miquissone ambaye umri wake na yeye mwenyewe anaonekana bado ni kijana, yuko around 25, 26 hapo mpaka 27 average age.
Hayo ni kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho tayari kimekwisha wasili kule nchini Morocco kwa ajili ya kuweka kambi kujiwinda na msimu mpya wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, lakini vile vile michuano ya vilabu barani Afrika. Kumbuka Simba wataiwakilisha Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na nimeangalia katika ukurasa wao hii leo hakuna habari yoyote ya usajili, habari mpya hatujaona. Halikadhalika kule Jangwani pameonekana ni kimya kwa siku ya leo, na ukumbuke kwamba jana Young Africans walitambulisha goalkeeper mpya wakimtoa kule kunako klabu ya Aigle Noir ya huko nchini Burundi. Baadaye tutaenda kuungana na mwenzetu Bukuru Elias Daniel atuelezee performance ya mchezaji huyu wakati akiwa na Aigle Noir kule alikuwa anaionaje na ni goalkeeper ambaye anazungumzwaje huko nchini Burundi katika ligi yao. Lakini kutoka hapa nyumbani Tanzania ndani ya Dar es Salaam Yanga Afrika nikapata nafasi ya kupiga story kidogo na daktari wa timu Sheikh Mngazija nikitaka kujua kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu ya soka Tanzania bara na michuano ya kimataifa, hali ya majeruhi ndani ya timu hiyo iko namna gani, lakini nikamtupia swali kuhusiana na swala zima la upimwaji wa afya kwa wachezaji ambao wanasajiliwa ndani ya Young Africans, hili liko namna gani? Sheikh anaanza kama ifuatavyo.
Unajua Bwana Yusuf Mkule, kwanza mimi si msemaji kwa muda huu wa klabu kutokana na taratibu za sasa hivi siruhusiwi sana kuongea mambo mengi, labda tu nikusaidie kwa swala la majeruhi. Wakati tunamaliza msimu na tumeingia kwenye mashindano ya Kagame, Hatukuwa na majeruhi, ila tulikuwa tuna wachezaji wawili ambao walikuwa wanaendelea na mazoezi madogo madogo, lakini hatuwahesabu kwamba ni majeruhi kwa sababu wameshapona, walikuwa wanaendelea na mazoezi ya kawaida.
Na wakumbushe wasikilizaji na wanamichezo ambao wanatufuatilia hivi sasa, ni wachezaji gani hawa ambao walikuwa na majeraha madogo madogo na hivi sasa unawahakikishia mashabiki wa Yanga kwamba wachezaji hawa wako fiti kwa ajili ya msimu mpya?
Mapinduzi Balama ambaye kwa muda mrefu alikuwa na majeruhi ambayo yalihitaji utaalamu wa kibingwa ambao alifanyiwa nje ya nchi, anaendelea vizuri na anaendelea na mazoezi. Wa pili Yasini Mustafa, naye alikuwa na matatizo kidogo ya nyonga, lakini naye pia tulimalizia na matibabu ya ngazi ya kibingwa ambayo alifanyiwa pale hospitali ya taifa Muhimbili, naye tunashukuru anaendelea vizuri.
Maendeleo yao unayonaje? Watakuwa wako fiti hadi pale msimu unapoenda kuanza?
Matumaini yetu ni kwamba awe fiti, lakini mambo mengine inategemea na kudra ya Mwenyezi Mungu. Unaweza useme yuko fiti kwa ajili ya tatizo alilokuwa nalo, lakini baadaye anapata tatizo lingine. Kwa matatizo ambayo tuliwaacha nayo au anaendelea nayo ambao walikuwa nao tangu mwanzo, wako vizuri. Kwa hiyo Mungu akijalia tutakuwa nao mwanzo mwisho.
Kwa hivi sasa tunaona kuna usajili unafanyika, lakini wachezaji, swala la vipimo kidogo imekuwa kama ni kitendawili hivi.
Swala la vipimo kwa upande wa wachezaji wa Yanga liko wazi na la miaka yote. Ni la miaka yote, kwa maana kwamba wachezaji wote ambao wanasajiliwa na timu ya Yanga wanavipitia vipimo kuanzia vipimo vya kawaida mpaka vipimo vya kibingwa. Kwa hiyo swala la vipimo kwa upande wa Yanga ni swala la kawaida na ni swala ambalo linakuwepo muda wote, kuanzia vipimo vya kawaida mpaka vipimo vya kibingwa. Vipimo vya kawaida kama vile uzito, urefu, macho, shinikizo la damu, hivi vya kawaida, na vya kibingwa ni kama vile labda kuangalia hali ya moyo, hali uwezo wa mapafu na viungo vyote vya ndani, wanafanyiwa kama kawaida,
Kwa hiyo unawahakikishia mashabiki wa Yanga kwamba wachezaji hao ambao wanasajiliwa wamepitia vipimo vya afya
na wanaendelea kupitia, na wote ambao watasajiliwa wataendelea kupitia vipimo vya kawaida na vipimo vyote vya kibingwa ili kujua utimamu wa mwili na akili.
na wote ambao wametambulishwa wameshafaulu vipimo vya afya.
Utaratibu ndio hivyo unaendelea hivyo, utaratibu unaendelea hivyo. Yeyote anayekuja anawekwa kwenye vipimo, anafanyiwa kama nilivyosema, za kawaida na za kibingwa.
Nam ni Sheikh Ngazija, daktari wa mabingwa wa zamani wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Dar es Salaam Yanga Afrika. Ametuelezea kuhusiana na hali za majeruhi ambao wapo, na ni wawili, Mapinduzi Balama pamoja na Yasin Mustafa, si ndio? Ya, na anasema wanaendelea vizuri, pengine watauanza msimu wakiwa